Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mashia wanatumia kichaka hiki cha kudai ya kwamba eti wametamka shahada. Wanadai mbili kama ambavyo tutamsikiliza hivi karibuni mshia aitwaye Hemed Jalala atakavyojieleza. Sitakuletea vitabu vya kishia vya aqida vinavyobainisha imani ya kishia inapingana na imani ya Uislamu. Na tutaeleza kwenye vitabu vingi, lakini pia tutakupeleka kwenye andiko la Qur'an katika Suratul Ankabut katika 47 inayothibitisha mashia wako nje na Uislamu na Uislamu uko mbali na dini ya Ushia, ingawa mshia aitwaye Hemed Jalala anawadanganya wafuasi wake na dunia kiujumla kwa kujificha kwenye kichaka hiki cha kudai mashia wanatamka shahada mbili, anadai hivyo. Sasa kichaka hiki mashia wanachowadanganyia watu kitafyekwa, kitaondolewa kichaka hiki kupitia vitabu vya aqida vya kishia. Msikilizeni mshia aitwa Hemed Jalala anavyojaribu kujieleza, afu tuje nasi kwa awamu ya pili.
Kumbe hao mashia tulioelezwa vibaya namna hiyo, wao na sisi tuko dini moja. Kumbe sote sisi ni Waislamu, sote tunatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Allah Muhammad wa Muhammad.
Kwa maelezo haya mliyomsikia, twendeni tunukuu kitabu cha aqida cha kishia kiitwacho Maalimul Aqida ukurasa 45, alipokuwa anaelezea aqidatuna fil Qur'ani, itikadi yetu kuhusu Qur'ani. Alafu wewe msikilizaji utakuwa na tathmini hiki mshia aitwa Hemed Jalala anachodai, sijui eti mashia eti wanatamka shahada mbili. Je, hiko kina ukweli ama ni kimvuli, ni kichaka walichokitumia tu cha kuwadanganyia watu, ukilinganisha na itikadi hii inayosemwa hapa? Inasemwaje itikadi yao kwenye kitabu cha aqida nilichokutajia Maalimul Aqida ukurasa 45? Huyu ni mshia aitwaye Haidar al-Wakil, ni katika mashia wanaitwa Ithna Asharia. Anasema hivi: Qur'ani tulionayo mikononi imechakachuliwa. Tunukuu, anasema wama baina dafataini Qur'anun lam yuzad fihi wa dhahiru min tariqati jam'ihi anna fihi taghyiran fi mawadhi'i ba'd al-ayat. Dhahiri iliyopo kwenye Qur'ani hii tulionayo kutokana na ule mfumo wa kuikusanya hii Qur'ani, anna fihi taghyiran fi mawadhi'i ba'd al-ayat, hakika ndani ya Qur'ani hii kuna uchakachuliwaji katika sehemu za aya, kwamba aya tulizonazo kwenye masafu ya Qur'ani zimechakachuliwa. Imani hii inasemwa na mashia waitwa Ithna Asharia, ndao kina Jalala na wengineo ambao tuko nao katika nchini Tanzania na wengineo ambao wanasifika na kikundi hiki kiitwacho mashia wa Ithna Asharia. Kwa imani hii sasa mashia waliye naye ndio inayowatoa kwenye kichaka hiki wanachokitumia eti wanatamka shahada mbili, kwa sababu unapopinga aya za Mungu, kwa mfano aya hii iliyosema la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi, Qur'ani haiwezi kuingiliwa na batili mbele yake wala nyuma yake, kama utakavyonukuu katika sura Fussilat namba ya 42 kwamba Qur'ani haiwezi kuingiliwa na batili mbele yake wala nyuma yake. Inakuwaje mashia leo mje na itikadi yenu kwa mujibu wa kitabu hicho cha aqida tulichokileta kiitwacho Maalimul Aqida kurasa 45, mseme Qur'ani hii tulionayo hivi sasa imechakachuliwa? Ikiwa Allah ameweka katika sura Fussilat msimamo wa Uislamu ni Qur'ani hii tulionayo haiwezi kuingiliwa na uchakachuliwaji wowote wa kibatili mbele yake wala nyuma yake. Hasa kwa imani hii mashia mliosimama nayo ya kwamba Qur'ani tulionayo imechakachuliwa kwa mujibu wa kitabu cha Kishia kiitwacho Maalimul Aqida ukurasa 45 cha mshia aitwaye Haidar al-Wakil, katika mashia wanaitwa Ithna Asharia. Kumbukeni kwa maitikadi haya mnakuwa mko nje ya Uislamu kwa mujibu wa Suratul Ankabut aya ya 47 Allah aliposema wama yajhadu biayatina illa alkafiruna, hakuna wanayepinga aya zetu isipokuwa ni makafiri. Kwa hiyo mashia mnaingia katika ukafiri kwa nyinyi kuipinga aya hii iliyo katika Suratul Fussilat 42, Allah aliposema Qur'ani haiwezi kuingiliwa na batili mbele yake wala nyuma yake. Nyinyi mashia mkapinga msimamo wa aya hii Kwa kuja na itikadi yenu kwenye kitabu cha Maalim la Aqida ukurasa 45 kusema Qur'ani hii tulionayo imechakachuliwa. Mashia mnaingia katika ukafiri hata kama mtajificha kwenye kichaka hicho kudai oh ashhadu an la ilaha illallah. Kitendo cha kujificha kwenye kichaka hiki hali ya kwamba imani yenu inasema Qur'ani hii tulionayo imechakachuliwa ni kumdai Mwenyezi Mungu alichokisema katika sura Fussilat 42 ya kwamba Qur'ani la yatihi al-batil min baini yadayhi wala min khalfihi, ni kumfanya Mungu anaongopa, si mkweli, anadanganya. Aliposema Qur'ani haiwezi kuingiliwa na batili mbele yake wala nyuma yake, kwa msimamo huo wa Uislamu Allah anauzungumza kuhusu Qur'ani, nyinyi mashia mnamfanya Mungu kadanganya, kaongopa, si mkweli. Kwa nyinyi mashia kuja na imani yenu katika kitabu Maalim la Aqida ukurasa 45 kudai Qur'ani yetu tulionayo imechakachuliwa. Kwa maelezo haya yanatuonyesha mashia wako mbali kabisa na Uislamu, hata kama watakuwa wanajichangamsha na kutamka matamshi yao anayedai oh ashhadu an la ilaha illallah. Hauwezi kusema ashhadu an la ilaha illallah wakati imani yako inamwambia huyo unayemtaja hivyo ni muongo, anadanganya, si mkweli. Na taarifa hii imethibitishwa na vitabu vya Kishia vingi ya kwamba imani ya Kishia inasema Qur'ani tulionayo imechakachuliwa. Nikupeleke kwenye kitabu kingine cha riwaya kiitwacho Al-Fawaid Tusiyya 483 ukurasa, kinaelezea riwaya zimekuja kimutawatir kuelezea Qur'ani tulionayo imechakachuliwa kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Ushia. Tunukuu, anasema qad tawatarat riwayatu bi annahu lam yajma'i al-Qur'ana kullahu illa al-a'immatu, kwamba zimekuja riwaya kimutawatir, hakuna aliyekusanya Qur'ani kiukamilifu wake isipokuwa ni maimamu wanayedaiwa Kishia. Wa anna man daa annahu jamaahu kullahu, yeyote atakayeibuka na kudai kwamba Qur'ani ameikusanya yote, kwa mfano hii tulionayo mikononi akadai kwamba ndio Qur'ani yote, atakayekuwa na madai yake hivyo fahuwa kadhibu, ni mtu huyo ni muongo. Na akaendelea mbele akasema wa waradan nasu sahihu, imekuja nasi dalili iliyo sahihi bi anna alquran alladhi nazala ala Muhammadin, kwamba Qur'ani iliyoshuka Mtume Muhammad ilikuwa 17,000 aya, na aya 17,000. Wal mawjudu alana, na iliyopo hivi sasa na au thuluthu bi'tibari aladadi takriban theluthi tu, yani aya 6,000 ndio zilizoko, aya 11,000 haziko, zimechakachuliwa. Na nafsi hii ama dalili hii inasema hivi ni sahihi kwa mujibu wa kitabu cha Kishia hiki kiitwacho Al-Fawaid Tusiyya 483 ukurasa, ya kwamba kwa mujibu wa aya zilizoteremka kuja kwa Mtume Muhammad ni 17,000 aya, lakini zikachakachuliwa kwa madai ya mashia wanavyosema kutoka 17,000 mpaka zikabakia aya 6,000, aya 11,000 hazipo, zimechakachuliwa, zimeondolewa katika msahafu tulionao. Kwa mafundisho haya katika dini ya Ushia, mtajichangamshaje kujiita nyinyi eti mpo ndani ya Uislamu kwa kutamka neno ashhadu an la ilaha illallah wakati mnamlinganisha Mungu si mkweli, Mungu ni muongo, Mungu anadanganya? Mungu alipokuambieni katika sura Fussilat ya kwamba la yaatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi, Qur'ani haiwezi kuingiliwa na batili mbele yake wala nyuma yake. Allah ameweka msimamo huo wa Kiislamu kuhusu Qur'ani, haiwezi kachakachuliwa kwa chochote kile. Nyie mashia mmekuja na riwaya zilizo sahihi kuthibitisha mafundisho yenu ya kwamba eti Qur'ani hii tulionayo imechakachuliwa. Kwa mafundisho haya ni kumpachikia Mungu si mkweli, Mungu anadanganya, Mungu anaongopa kwa msimamo aliouonyesha katika kuielezea Qur'ani, haiwezi kuingiliwa na batili mbele yake wala nyuma yake. Na ukinukuu pia kitabu cha Kishia kiitwacho At-Tibyanu katika ukurasa wa 226 anakuambia riwaya zinazoelezea ya kwamba Qur'ani tulionayo imechakachuliwa kwa mujibu wa dini ya Ushia ni riwaya ambazo zimetoka riwaya zingine kutoka kwa hao maimamu wa Kishia wanayedaiwa ni maasumu, ingawa itikadi hiyo inapingana na Uislamu kuwachomekea maimamu hao kuwaita eti ni maasumu. Naam, lakini riwaya zilizoelezea Qur'ani imechakachuliwa wanasema ni riwaya zimekuja kwa kuelezea qat'i, kuonyesha ya kwamba hakuna kupinga maelezo yanayoelezewa kupitia riwaya hizo ya kwamba Qur'ani tulionayo imechakachuliwa. Sawa, na riwaya hizo zikaonekana zimetoka kwa hao maimamu wanadaiwa ni maasumu.
Na akasema mbele, wafiha ma ruya bitariqin mu'tabara fala hajata bina ila takallumi fi sanadin. Katika hizo riwaya zinazoelezea Qur'ani tulionayo imechakachuliwa kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Ushia, ni kwamba zipo zilizokuja katika mfumo wa njia ambazo zinazo ni mu'tabara, hahitaji watu walete tena chokochoko za maelezo kuzizungumzia sanadi au mtiririko wa ujio wake hizo riwaya. Maelezo haya anayesema ni mshia katika hao mashia wanaotegemewa na wakaandika mavitabu haya. Naam. Kama haitoshi kuonyesha Qur'ani hii tulionayo mashia hawaikubali kwa vile inaitwa kwa mujibu wa imani yao ya kwamba imechakachuliwa. Nukuu kitabu cha kishia kiitwacho Al-Anwar Nu'maniyya cha mshia itwaye Ni'matullah Al-Jazairi, juzuu ya pili, naenda ukurasa wa 248. Katika jumla ya maelezo amesema ya kwamba Qur'ani hii tulionayo kwa sababu ina mazogezoge kama haya, itajapigwa red card, itajaondolewa mikononi mwa watu, itasafirishwa kwenda mbinguni. Alafu hiyo Qur'an wanayedai imeandikwa na maimamu wa Kishia, inayedaiwa ndio imekamilika, ndio imefiti kila kitu, ambaye itakuja na huyo Mahdi Mashia wanayemdai, basi Qur'ani hiyo ndio itakaye kuja kutumika katika ulimwengu tulionao. Hii tulionao itaondolewa katika mikono ya watu na kwenda mbinguni. Tunukuu, anasema amaru shi'atum biqira'ati hadha almawjudi min alquran fi salati wa ghayriha wal amal bi akami hatta yadhhara maulana sahibu zamani fayartafi'u hadha au fayurtafi'u hadha alquran min aydi an-nasi ila as-samai ويخرج القرآن الذي ألفه أمير المؤمنين فيقرأ ويعمل بأحكامه، أو ويخرج القرآن الذي ألفه أمير المؤمنين، yote vimaamul au kwa majhuli, kwamba itafika mahala Qur'ani hii itaondoshwa katika mikono ya watu na italetwa ama itadhihirishwa ile Qur'ani aliyoandika Imamu Ali, ambapo ndo hiyo iko huko pangoni na huyo anayedaiwa Imam Mahdi. Hii ni kuonyesha ya kwamba Qur'ani hii tulio nayo kwamba haijakidhi vigezo kwa mujibu wa imani ya Kishia, kama tulivyoona ya kwamba imechakachuliwa. Hasa kwa imani hii Mashia kuamini Qur'an tulio nayo imechakachuliwa, mnawaabudishaje watu kwenye hizo maibada mnayedai mmetamka shahada ashhadu la ilaha illallah, ikiwa mnatumia muhimili wa Qur'ani mnaodai umechakachuliwa? Ibada hizo zinakamilikaje? Swala hizo mnazodai, hija hizo mnazodai zinakuwaje sahihi? Ndoa hizo mnazodai zinakuwaje sahihi ikiwa zimetumika sheria pungufu kwenye kuonyesha uhalali wake? Hii ni kuonyesha Mashia wanawadanganya watu kupitia kimvuli hiki. Mashia wanatamka shahada la ilaha illallah, hasa huku mnamwambia Mungu amedanganya kwenye aya hiyo tuliona Fussilat 42 nambari, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.